Ya karibu sana ndani ya mpango mzima Dharanda, hii ni Saba TV. Nadhani watu wengi wanamchukulia CHID BENZ kama mwenda wazimu, lakini hiki alikiongea hapa mtu wangu kitakuwaza mdomo wazi. Hebu msikize CHID BENZ, alafu hayo mengine utajijazia wewe mwenyewe. Eric Saba 216, producer wa kipindi anaitwa Officio Sama.
Urembo au kwa akili, wewe mwenyewe kama Chidi.
Sipendi mwanamke yoyote, napenda tu mwanamke nimtumie muda huu naotaka kumtumia mwanamke.
Ehe.
Yes, baadaye niwe na mamangu mzazi, tucheke tuongee.
Kwa hivyo akili yake Okay. Kwa hivyo
Haya akili yake shauri lake, kwa sababu
ndio.
na mwanamke nimewahi kumpenda na akili sana sana, lakini alikuja kunifanyia tendo ambalo nilikuja kuamini kwamba hakuna mwanamke yote mwenye akili,
Huoni kama umetweka wote kwenye kapu moja jamani?
na wewe ukiwemo.
Umeona sasa, ndio maana nasema umetoka wote kwenye kapu moja.
Na wewe ukiwemo. Kwa hiyo wote nyinyi hamna akili.
Eh, na sijapenda. Sijapenda. Yaani kwa sababu ungepata sahihi, labda yeye alikuwa sio sahihi.
Ah, ah. Unajua kwa nini sasa wote nyinyi hamna akili?
Eh?
Nilimpenda, nilimwamini, nilikuwa namkumbatia, namkiss, nalala naye, nakaa naked,
Ndio. Sawa sawa. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
najiachia, nafanya vitu ambavyo sijawahi kufundishwa kufanya, na experience ambavyo nimewahi kuviona kwenye movie, na ongeza ambavyo sijui nafanya nini.
Mm. Kweli. Yaani ile zinatoka kwa ndani.
Jamani, you gone crazy.
Yeah. It's true.
Lakini pia unajua na akili, alafu unajua ananipenda, then nikimtumia message ajibu baadaye, "Hey, uko wapi? Mambo, samahani, sorry, uko wapi nije?" I'm like, mm-mm. Mimi mwenzi ulivyokuwa hujajibu ile, nilimwita mwingine nikamwambia aje, kwa inabidi simjibu na yeye.
Mm. Ukatafuta mwingine ukaendelea. Sawa.
So love is crazy, tuishi hapo, tuishi hapo.
Kabisa, love is crazy. Love is crazy. Ni kweli kabisa.
Kila mtu kawahi kuwa na mtu ambaye alikuwa kamfanya awe chizi, awe mwendawazimu, awe vyovyote, lakini dakika ya mwisho kikao ukifikiria sana ni upuuzi tu.
Ilikuwa stage lazima kabisa.
Yes. Kwa hivyo watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja, saa zingine mapenzi yasikuchukue sana kiasi kwamba ukajisahau huyu mpenzi, kwani kamzidi dadangu yule nimezaliwa naye,
Mhm. Haiwezekani.
kamzidi mamangu, kamzidi babangu.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo usichukulie serious sana kitu kinaitwa mapenzi, ingawa kwenye historia wanakwambia oh, ni mapenzi, pesa, nini, hizo ni maneno.
Ya, najua hapo wewe mtoto wa kike kuna kitu umejifunza hapo mtu wangu. Wakati unaambiwa unapendwa kuna kitu sasa ushajifunza hapo mtu wangu. Naitwa Eric Saba 216, kumbuka ile nduka inatupeleka mjini ni Kanye Fashion Designer. Ladies, msisahau Queens Hair Salon, hiyo ndio inabakisha mjini.
Eric Saba 216.